Naam, ikumbukwe leo ni sikukuu ya Christmas ya kushereheka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, huku heka heka katika klabu ya Yanga, mabingwa watetezi wa ligi ya kandanda Tanzania bara, zikiwa zinaendelea katika maandalizi yao kuelekea katika mchezo wao mkubwa Mzizima Derby dhidi ya Azam FC, matajiri wa jiji hawa wakitokea kule kando kando mwa mji wa Dar es Salaam Chamazi. Lakini kwa upande wa Yanga bado kuna sitofahamu juu ya Fei Toto baada ya Yanga kutoa taarifa yao ya kwamba ni mchezaji wao na kuainisha vifungu vya kisheria na mkataba. Lakini katika vifungu hivyo bado kisheria Yanga inaonekana kuwa wana makosa, kuna hitilafu katika taarifa ambayo wameweza kuitoa. Labda nikusomee kidogo, huenda ukanielewa. Kifungu namba 1 ambacho Yanga wamekitoa kinasema ya kwamba hakuna misingi ya kikanuni wala kisheria kulingana na mkataba wake ambazo zinampa haki mchezaji kusitisha mkataba wake na klabu kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba wa sasa. Hichi ndicho kifungu namba 1 ambacho kimeeleza kwamba mchezaji hana haki yoyote ya kisheria kusitisha mkataba wake. Tukirejea katika article za kisheria katika kanuni ama sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna na wala haipo kwa mfanyakazi yoyote kwamba kisheria hana haki. Hii haipo. Na kwa upande wa Yanga hapo wamekosea, labda katika sheria za FIFA wako sawa sawa, ila mwanzo hapa tayari Yanga Africa wameonekana wamekosea, na hii kazi inaonekana itakuwa ni kubwa kwelikweli. Fei tayari kwa upande wake ameweza kuwaaga wapenzi na wanachama wa klabu ya Young Africa, lakini kwa upande wa Yanga wao wamekanusha. Hebu tuendelee kuangalia Azam watashinda hii ngoma ama Young Africa wataweza kufanikiwa na kusalia kubaki na Fei Toto. Leo tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africa wakialikwa na Azam FC majira ya saa 2:15 usiku. Mimi ni Mwikalo Ahafu Space.